Hapo kuelekea kwenye huo mchezo wa Septemba 12 wa Klabu Bingwa Afrika. Kwa namna alivyoeleza ishu ya Juma Shaban, inaonekana kumbe ilikuwa unakaribia mkataba wake kwisha, kwa hiyo ni mchezaji ambaye anasajiliwa kama free agents.
Mm.
Basi naona AS Vita wamefanya UHUNI.
Usamjo.
Kama ulibaki muda wa mwezi mmoja au miezi miwili, ilikuwa ni kitu cha makubaliano tu, kwa sababu kama ule muda unaisha ndani ya kumalizika kwa muda wa usajili kule CAF, na wao huku washakubaliana, imebaki miezi miwili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bwana, sisi tushamalizana kila kitu. Ilikuwa hapa na maana AS Vita walifanya UHUNI.
Kabisa. Na nilikuwa nataka kuambia kitu Alex, kwa Afrika huku kukomoana imeshakuwa ni kawaida kwamba yani ile professionalism haiheshimiki, kwamba kwa sababu unafahamu, yani kila kitu kiko wazi, unajua kwamba ikitokea kuna kudelay kwa huu utaratibu, manake mchezaji atalazimika kutocheza. Jambo ambalo FIFA wanalipiga vita, mchezaji kulazimika kukosa kucheza kwa sababu nyepesi nyepesi, huwa FIFA hawalikubali, na mara nyingi wanajitahidi kulinda kipaji cha mchezaji.
Kipaji cha mchezaji.
Lakini ukitazama kwa vilabu Afrika hilo limekuwa wala halitazamwi kwa jicho hilo, na ndio maana issue za ITC imekuwa ni vitu vya kawaida, tushazoea yani kwamba
Lakini sasa kwa yani muda uliobaki ni mchache mkataba kuisha. Sasa kwa nini walikuwa wazito? Yani wao nao kuna ugumu ulikuwa kwa nini walikuwa wagumu?
Inawezekana labda walikuwa na plani nyingine na Shabani Juma.
Au inawezekana ishatoka ofa sehemu nyingine nzuri zaidi, wakataka kupindua meza.
Kwa kuna ofa sehemu nyingine.
Bwana, tupindue twende huku. Huku nao wakasema sasa hizi huu muda sio kupindua meza, sisi tushamtangaza huku.
Si haiwezekani.
So, unakumbuka ziliibuka sana tetesi za kwamba huenda akajiunga na kocha wake wa zamani Ibenge kule Morocco.
Ibenge. Inawezekana Ibenge alimtaka kule.
Na ndio maana Yanga akawa janja akaanza kuvujisha zile picha mapema kwamba inawezekana kuna usamjo samjo.
Zile picha
Na unajua kimsingi ukitazama mpira wa Afrika in general unahitaji watu ambao wanazijua mbinu zote nje na ndani ya uwanja, kwa sababu ukiwaangalia Yanga wana viongozi wengi ambao of course wanaweza wakawa wanafanya kazi kwa weledi, wanaonekana kama ni watu fulani hivi ambao wanafanya kazi kama wako Ulaya.
Ukuta.
Lakini ukirudi miaka ya nyuma ya kina Saif, akina Abdallah bin Kleb, au ukiwaangalia aina ya watu ambao Simba wanao nyuma yao, ni watu ambao wanajua huu samjo samjo kwenye mpira unafanyikaje, nifanyeje inapotokea issue namna hiyo. Kumbuka hata Simba ilitokea hili swala la, ilikuwa ni Luiz alinyimwa naye ITC, Lwanga naye alinyimwa ITC. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana katika soka la Afrika. Yaani huhitaji tu kuwa professional kwenye soka letu, unahitaji kuwa samjo, kwa sababu hebu angalia
Ila
Yaani unachotakiwa wewe ambacho utakiwi kuwa nacho, unatakiwa kuwa samjo na mjanja wa kupenya penya, ila usiwe muongo.
uwe makini,
Kwa sababu ukiongea uongo unajua unaweza kuaminisha uongo. Ni bora uwe mjanja mjanja wa kupenya penya vitu vyako unavifanya kwa shortcut na nini pap, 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 lakini vinakwenda.
vinakwenda.
Lakini unaweza ukatulia ukataka kuwaaminisha watu kumbe unaongea uongo. Ni mbaya sana.
Au unaona unafanya kitu sahihi
mimi hii inanisikitisha sana. Hii ya kwamba soka la Afrika ina yani ujanja ujanja ndio unahitajika zaidi.
Hiyo ndio sehemu ya maisha kaka.
kaka wewe.
Usipokuwa mjanja mjanja unabaki dunia inakuacha.
Da. Yani unafanya vitu kwa mujibu wa professionalism inavyotaka, lakini bado ujanja ujanja nayo unatakiwa.
Professionalism Sasa wewe jiulize mpaka hapa kwa nini ITC imekwama.
Mfano mrahisi
Ndio huo usamjo ambao kimsingi wewe unatakiwa upigwe vita uishe.
Sasa hapa kilichokwamisha hii ni watu kukosa ule ujanja ujanja.
wa kufuatilia
Sasa huo ujanja ujanja unatakiwa upigwe vita uishe ili vitu viende katika utaratibu.
Wewe
Afrika hii mpaka
utaumaliza kuna
Kwani Afrika siko duniani shehe?
siku tukibeba World Cup mara tano ndani ya timu za taifa za Afrika.
Afrika.
Maybe kwa sababu nakumbuka, tusiende mbali, Mamelodi alikataa kutoa ITC ya Luis Miquissone, FIFA ikatoa ile ITC, si umeelewa?
Haya mambo bana.
Tadeo Lwanga aligomewa ITC na Makasa, FIFA ikaenda ikatoa ITC.
Ikatoa.
Tazama nchi kama Afrika Kusini ambao tunaamini wako well organized kuliko sisi. Nenda kwa Waarabu, El Makasa ambayo